حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي.
Leo mawaidha yamekuwa kama kiburudisho fulani, burudani fulani, mawaidha ambayo maswahaba wakisomewa maneno ya Allah wana react muda huo huo, na pale ambapo atakuwa alikosea unaona anajutia kweli kweli. Leo hata sisi wanadarasa bado kabisa unaona maneno ya Allah hayajatubadilisha. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubadilishe kupitia mada hii.
Amin.
Nitanukuu aya ya 38 katika surati al-Baqara. Allah amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qulna ihbitu minha jami'a fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun walladhina kafaru, aya inayofuata, wakadhabu biayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah amesema qulna ihbitu minha jamia, tukasema telemkeni nyinyi nyote. Qulna, tukasema ihbitu minha jamia, telemkeni ninyi nyote. Bimaana aya hii ni aya ambayo huku mwanzo aya iliyotufikisha hapa ikimwelezea Adamu na mkewe baada ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaondosha katika janna baada ya kuwa wamekosea. Allah sasa akawaeleza kwamba sasa teremkeni nyinyi wawili nyote, fa imma, na kama yatiyannakum, ukikufikieni ninyi wawili na mkeo, bimaana na kizazi chao, minni, kutoka kwangu, huda, uongofu, faman tabia hudaya, atakayeufuata huo, yani bimaana mwongozo, atakayeufuata mwongozo huo, faman tabia hudaya, atakayeufuata huo mwongozo, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, huyo hawezi kuwa na hofu wala hatohuzunika. Bimaana maisha yake hapa duniani ataishi maisha ambayo hayana hofu na wala hatakuwa na huzuni yoyote akiwa hapa na pale atakapoondoka kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unaona kabisa Allah anampa Adamu na mkewe na wale watakaotokana na Adamu kwamba atakayefuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakayefuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao atawapa, bimaana amewashusha duniani, amewaambia wateremke, lakini kawateremsha kabla ya mwongozo, bimaana hajawapa mwongozo namna gani wataishi katika dunia. Kawaambia tu kwa kuwa mmeshaharibu, haya mimi nimekusameheni, lakini teremkeni, nendeni kule duniani, nendeni kule ardhini, lakini kuna mwongozo nitawapa. Faman tabia hudaya, atakaofuata uongofu kutoka kwangu, fala khawfun alayhim wala hum yazanuna, hatakuwa na hofu katika maisha yote ya hapo ardhini na wala hatahuzunika akiwa hapo na wakati atakaporejea kwangu. Kwa hiyo mbele anasema walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na wala ambao yule ambaye atakayekufuru na akapinga maneno yetu, bimaana akapinga mwongozo wetu, ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, au ndio watakuwa ni watu wa motoni na humo watakaa milele. Ukapinga mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bimaana Allah Kaleta maamrisho na makatazo, lakini ukikataa kufuata maamrisho ukadumu na yale ambayo wewe umeamua kuyafanya, lakini unajua kabisa hapa Allah namkosea, lakini ukaamua tu kuishi maisha hayo, Allah anasema wewe umekufuru. Ukishakufuru, Allah anasema atakuingiza katika moto. Ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao ndio watu wa motoni na humo watakaa milele. Allah tunusuru kuwa miongoni mwa watu hao. Ndugu zangu Waislamu, ni maneno mengi yamekwisha semwa sana katika darasa hili sana, lakini ajabu kubwa leo mpaka leo watu bado hawajabadilika. Lakini sio lengo la viongozi kuanzisha darasa. Viongozi walishawishika kuanzisha darasa wakitarajia kwamba itakuwa ni sababu ya watu kubadilika mmoja mmoja katika familia zetu, jamii kwa ujumla na Uislamu kwa ujumla, Waislamu na Uislamu kwa ujumla. Sisi iwe ni kioo, iwe ni dira, yani sisi iwe sababu pia ya kuwabadilisha wengine wajifunze kutokana na sisi. Lakini leo hayawezekani hayo, ima sisi wenyewe, ima viongozi. Yani kiongozi anaweza kuwa sababu. Allah tunusuru sana sisi viongozi na atupe hidayah. Unaweza kuwa unasema maneno hayana athari. Unasema maneno hayana athari, lakini ni kwa sababu ima ni wewe mwenyewe kiongozi uko hivyo. Sawa? Kiongozi ni sababu kubwa. Tunaweza ikawa sisi ikawa sababu ya kutokuwafanya hawa wabadilike. Fa amalukum umalukum, anasema matendo yenu, fa amalukum umalukum wa mithlu ma takunu yu'ammaru alaykum, matendo yenu ndiyo yatakujulisheni yalivyo matendo ya viongozi wenu. Wa mithlu ma takunu, na jinsi mtakavyokuwa ninyi ndivyo watakavyokuwa viongozi wenu. Kwa hiyo ujumbe huu unatufikia sisi wote, wala mtu asidhani kwa sababu ni kiongozi yeye hatakiwi kuambiwa. Faman tabia hudaya, atakayefuata mwongozo wangu, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah hajasema Adamu kwa kweli ndio nimekuumba wewe una daraja ya juu. Alisema katika nyinyi Adamu na kizazi chako atakayefuata mwongozo wangu. Kumbe hata viongozi tunahitaji sana tuhusiwe sana. Kwa hiyo inawezekana sisi viongozi ikawa sababu ya umma kutokubadilika. Na anasema matendo yenu ndiyo yatakuonyesheni jinsi walivyo viongozi wenu, na jinsi mtakavyokuwa ninyi ndivyo watakavyokuwa viongozi wenu. Kwa hiyo sisi tukibadilika, bi maana nyinyi pia mtabadilika. Sisi tukibadilishwa na maneno haya haya tunayosema, wallahi na nyinyi mtabadilika. Lakini sisi tusipobadilishwa pia na maneno haya tunayowaambia, nyinyi hamwezi kubadilika. Fa amalukum umalukum, matendo yenu ya ndio yatakuonyesheni walivyo viongozi wenu. Wa mithlu ma takunu, na jinsi mtakavyokuwa ninyi, yuamaru alaikum, na viongozi wenu watakuwa hivyo hivyo. Allah tuongoze sana sisi viongozi pia, semeni amina. La ajabu leo utashangaa Waislamu, hasa sisi tulioko humu wana darasa, kuna watu wamechukiana na wameapizana. Mimi huyo haiwezekani, inna lillahi, huyo mimi haiwezekani. Yani waseme watakaposema huyo haiwezekani. Tano rajim, innal ladhina fatanu limu'minina walimu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama walahum adhabun hariq. Allah anasema hakika ya wale ambao wanawafitinisha waumini wanaume na waumini wanawake, au wanawafitini waumini wanaume na waumini wanawake, thumma lam yatubu, kisha hawakutubu kabisa mpaka wakafa bila kutubu. Allah anasema falahum adhabu jahannam, Wataipata adhabu ya jahannam. Walahum adhabu alhariq, wataipata adhabu yenye kuunguza. Jahannam tunajua ni moto, si ndio? Lakini bado anasema utaingia katika jahannam, lakini humo utaungua, lakini ni kuungua bila kufa. La yamutu fiha wala yahya, hakuna kufa wala hakuna uhai mzuri, ni uhai wa matatizo. Kwa hiyo fitina ni kitu kibaya kabisa katika. Siwezi kukubali kuwa na mwafaka na mtu huyo. Wanakaa pamoja, yani ukiwaona wako pamoja, Mungu amesema ukiwaona wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko tofauti. Wa qulubuhum shatta, nyoyo zao ziko tofauti. Sasa wewe Muislamu ambaye unashikilia msimamo kwamba wewe huwezi kupatana na mtu yoyote kwa sababu mna istilafu zenu, utakuwa umekwenda kinyume na mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah amewasemaje watu hao katika Sura Al-Buruj aya ya 10? Allah amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina fatanu limu'minina walimu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama walahum adhabun hariq. Allah anasema hakika ya wale ambao wanawafitinisha waumini wanaume na waumini wanawake, au wanawafitini waumini wanaume na waumini wanawake, thumma lam yatubu, kisha hawakutubu kabisa mpaka wakafa bila kutubu. Allah anasema falahum adhabu jahannam, wataipata adhabu ya jahannam, walahum adhabu alhariq, wataipata adhabu yenye kuunguza. Jahannam tunajua ni moto, si ndio? Lakini bado anasema utaingia katika jahannam, lakini humo utaungua, lakini ni kuungua bila kufa. La yamutu fiha wala yahya, hakuna kufa wala hakuna uhai mzuri, ni uhai wa matatizo. Kwa hiyo fitina ni kitu kibaya kabisa katika Uislamu, lakini leo ndio imekuwa maisha ya Waislamu. Unafitiniana na mtu na unaambia na familia yako huyo huyo hapana. Wakati mwingine ndugu yako tumbo moja umezuia na watoto wako wasiende kwake. Inna lillahi. Wewe mzazi umetengeneza fitina, fitina ambayo ni ya kizazi na kizazi. Lazima utake usitake utakufa, lazima. Sasa utakapoondoka duniani umeacha watu wako katika fitina, umefitinisha watu, umeita familia yako, umewaambia kwamba mimi huyo ni ndugu yangu, lakini kuanzia leo sio baba yenu, sitaki kusikia mnakwenda kwake, kadha wa kadha, mambo mengi kabisa. Umewapa watoto, umewalisha watoto, watoto wameshika msimamo huo. Wewe umekwenda kaburini, umeacha kizazi chako, wajukuu, vitukuu, wamekosana na ndugu yako. Tutahadhari sana mambo haya, ni mambo mabaya kabisa. Allah anasema kabisa, innal ladhina, hakika ya wale ambao fatanu limu'minina walimu'minati, watakaowafitinisha waumini wanaume, ima wakawafitini waumini wanaume na waumini wanawake, thumma lam yatubu, kisha hawakutubu, bahati mbaya, yani huyu akafa hajatubu huyu, falahum adhabu jahannama walahum adhabu alhariq, watapata adhabu ya jahannam, watapata adhabu yenye kuungua. Tutahadhari sana mambo haya. We ambaye unamfitini mtu ambaye ima kuna mambo mambo tu yamejitokeza, unamuona mbaya. Haya, we ambaye umefitiniwa pia, ukisikia fulani anakusema vibaya, anakuchukia, wewe naye unachukia, wewe na yule wale wale. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichukiwa sana, lakini hakuonyesha chuki juu ya wale wanaomchukia. Ukitaka wewe usalimike na shari za mtu anayekuchukia, usimchukie unaposikia anakuchukia. Usimchukie unaposikia anakuchukia, liwe la ukweli liwe la uongo, usimchukie. Hayo ndio yalikuwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanamsema vibaya akina Abu Lahab, akina nani wale, lakini wala Mtume sallallahu anawapenda tu, ikawa sababu ya watu kuingia katika dini.
Sasa leo wewe ukisikia fulani tu anakuchukia, wewe nawe umechukia na umehamasisha na familia yako inamchukia mtu huyo. Wewe na yule wote mko sampuli moja. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ujizuie sana unaposikia mtu fulani anakuchukia na wewe ukamchukia. Najua wakati mwingine ni ya ukweli, wakati mwingine ni ya uongo. Hasa unapojua haya ni ya uongo kabisa, mwachie Allah. Man yatawakkali ala Allah fa huwa hasbuh. Mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosha. Wewe lia na Allah, utamweke sawa ndugu yako huyo. Kuna siku utasikia anakufuata, anakuomba msamaha. Lakini ukisikia tu ananisema vibaya, wewe naye imekuwa chuki. Kesho ukipita umenuna. Tena umemwambia na watu wengine, huyu hapana, ananisema vibaya. Umetengeneza fitina. Na Allah amesema alfitnatu ashaddu min alkufr. Fitina ni mbaya, ni dhambi mbaya kuliko ukafiri. Hebu angalia hiyo. Yaani ukafiri Allah amesema ni nafuu kuliko wewe unayetengeneza fitina. Kwa sababu fitina ile ukafiri utabaki wa kwako, si ndio? Ukafiri wewe ukisha kufa umebaki nao wewe mwenyewe, watoto wako watasilimu, watafanya mambo mema, watamuelekea Allah, watafuata maamurisho, si ndio? Lakini fitina wewe umetengeneza wewe ni ya kizazi na kizazi. Mpaka watakapokuwa wanazaliwa wanasema hapo msiingie, au ni adui zetu, au walimkosea fulani, au hivi na hivi na hivi na hivi. Hasa wewe ni mwanadarasa ambaye mawaidha mengi yamepita hapa, mengi mengi sana, lakini bado eti mpaka leo hajakusaidia, mawaidha hayajakusaidia chochote. Sasa unategemea nini? Allah amesema afala yatadabbaruna alquran am ala qulubi aqfaluha, mbona watu hawaizingatii Qur'ani? Je, katika nyoyo zao kuna makufuri? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, mbona watu hawaizingatii Qur'ani? Walau kana min indi ghairi llah, lau kama hii Qur'ani ingekuwa imetoka kwa asiyekuwa Allah, lawajadu fihi, wangeikuta humo ndani yake ikhtilafan kathira, ina ikhtilafu nyingi. Lakini Qur'ani haina ikhtilafu, tunakubali wote. Kwa nini maneno yake hatuyazingatii? Kwa nini maneno yake hayatubadilishi Waislamu? Kwa nini Qur'ani haitubadilishi? Umekubali na wewe uwe miongoni mwa wale ambao Mungu amesema walladhina kafaru biayatina ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, kwamba na wale ambao wanaopinga maneno yetu, na wale ambao walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na wale ambao waliokufuru na wakapinga maneno yetu, ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, au ni watu wa motoni na humo watakaa milele. Umekubali na wewe umekubali miongoni mwa hao, kwa sababu hizi aya zinafuatana. Fa imma yatiyanakum minni huda, na kama mtu ataifikiwa na mwongozo wangu, faman tabia hudaya, atakaofuata huo mwongozo, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, atakuwa na hofu wala hatahuzunika. Aya inayofuata walladhina kafaru biayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, naam, na wale waliokufuru wakapinga maneno yetu, ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, au ni watu wa motoni, humo watakaa milele. Allah tunusuru sana, sio miongoni mwa hao. Unakwenda motoni unakaa milele, maisha yako yote unaungua na moto ambao haufi. Eti kwa sababu tu nikijipendekeza kwa mtu fulani nitaonekana mimi nimejipendekeza itakavyokuwa na iwe. Kama huko kuna moto basi Mungu anipeleke motoni. Siwezi kumkubalia mambo yake, wala siwezi nikajinyenyekeza mimi. Muislamu wewe, mwanadarasa wewe, kuna maana gani ya kuanzisha darasa hili kama watu bado mko humu humu hampatani? Halafu mpaka lini basi? Alam yani lilladhina amanu, katika sura Al-Hadid Allah anasema alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah. Mpaka lini kwa ninyi ambao mmekwisha muamini Allah subhanahu wa ta'ala, an takhsha qulubuhum lidhikrillah, zitanyenyekea nyoyo zenu katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi ambao Allah amesema Qur'ani imekwisha teremka, wa man nazala min alhaq Qur'ani imekwisha uhaki, yani Qur'ani maneno ya haki imekwisha pambano, imeshawateremkia nyinyi, inapambanua kila kitu. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, Allah amesema msije mkawa kama wale ambao walipewa kitabu kabla yenu, bi maana Mayahudi na Manaswara. Fatala alaihim al-amadu, ulipopita muda mrefu baada ya kuondoka viongozi wao, fakasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu. Na sisi leo tumekuwa hivyo, Waislamu tumekuwa na nyoyo zetu zimekuwa ngumu. Allah tunusuru na tuongoze. Semeni amina. Mtu aambiwi, yani akisikiza maneno ya Allah ameacha hapo. Maneno ya Allah yamekuwa ushabiki fulani, si kwa sisi wasemaji, si kwa nyinyi wasemewaji. Hatuwezi kupeleka dini hivyo. Mtume salama hakuwahi kabisa kukaa kwanza anakaa na mtu anazungumza habari ya mtu fulani, si ndio? Lakini leo kwa viongozi wa sasa ni jambo la kawaida. Yaani muumini anakuja kuteta na wewe, kusema na mtu, kusema mtu anakuja kukusema wewe. Yaani anasema mbele yako wewe kiongozi. Fa a'malukum umalukum, matendo yenu yatakuonyesheni walivyo viongozi wenu. Hivyo wewe kiongozi ambaye hupendi kusema watu na waumini wamekujua hivyo, na kweli uko hivyo, muumini atakuja kuzungumza na wewe juu ya mtu fulani. Mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wanaweza kumfuata, wanaenda kumteta mtu fulani. Na waulizeni nyie, haiwezekani, haiwezekani, si ndio? Sasa sisi ndio viongozi, lakini muumini unaona kufuata kabisa, mimi fulani huyo simpendi, mbaya sana huyo. Akufati kwa kutaka suluhu. Anakuja yani kuonyesha msimamo wake juu ya huyo mtu. Baya sana huyo, yani huyo mjinga sana, yani huyo bwana anatafuta support na uchangie. Na viongozi wanachangia, unachangia. Fa a'malukum umalukum wa mithlu ma takunu yu'amaru alaykum, matendo yenu yatakuonyesheni yalivyo matendo ya viongozi wenu, na jinsi mtakavyokuwa ninyi na viongozi wenu watakuwa hivyo hivyo. Allah tuongoze sana. Semeni amina. Kwa hiyo viongozi, hiyo sababu sisi tubadilike sana, tujilazimishe. Mimi ni kiongozi pia na viongozi wenzangu, lazima tukibadilika sisi umma utabadilika. Watakuchukia, watakusema vibaya, lakini wanaona wewe ni wewe uko umesimama imara. Anakuja mtu bwana, iwe mimi huyu, mimi huyu bwana simtaki kabisa, unasema hapana, Mungu anasema hivi, aitakillah, Allah hajasema hivi, unakosea sana. Lakini anakuja mtu kumsema ima kiongozi ima muumini, kiongozi pia anashare mambo haya. Innal ladhina fatanu limuminina walmuminati thumma lam yatubu, hakika ya wale ambao wanawafitinisha waumini wanaume na waumini wanawake kisha wakutubu, falahum adhabu jahannam walahum adhabu alhariq, watapata adhabu ya jahannam, watapata adhabu yenye kuungua. Viongozi wengi pia wanatengeneza fitina, sawa kabisa. Viongozi ukiona hata ukiingia kwenye mitandao hiyo unakuta ni fitina zinatengenezwa viongozi. Tumekuwa washabiki wa kundi fulani kundi fulani, wakati viongozi kazi yao ni kuunganisha umma. Mtume sallallahu alaihi wasallama hajawagawa waumini hata siku moja sana. Lakini wewe unakuwa kiongozi, lakini wewe una grupu lako na kiongozi mwingine ana grupu lake, waumini nao wako hivyo. Hata wakiingia msikitini hao ni Yanga na Simba, inna lillahi. Na wewe kiongozi unajua kabisa hawa ni wa kwangu, hawa sio wa kwangu. Umma utatengemaaje? Wa mithlu ma takunu yu'amaru alaykum, mfano mtakavyokuwa ninyi ndivyo watakavyokuwa viongozi wenu. Kwa hiyo mimi naamini sisi viongozi tukijilazimisha kubadilika, na mimi ni kiongozi, lazima tujilazimishe kubadilika tu. Hawa ni rahisi tukubadilika, watatuona sisi tulivyo, si ndio? Sisi itakuwa sababu kubadilisha umma, vinginevyo sasa tutasoma sana, tutafanya mambo mengi sana hapa, lakini atakuwa anaingia huko, Allah hawezi kuyatilia maneno yetu. Ndio maana Allah amesema katika surati Safa, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Nyinyi mlioamini, lima taquluna ma la taf'alun, vipi mnasema mambo ambayo nyinyi hamfanyi? Kabura maktan 'inda Allah, ni madhambi makubwa mbele ya Allah. An taqulu ma la taf'alun, kusema ambayo nyinyi hamfanyi. Kwa hiyo mada hii inatugusa sote, na Allah atuwezeshe kubadilika. Kumbe ni madhambi makubwa, sawa.
Kabura maktan inda Allah, ni madhambi makubwa mbele ya Allah, antaqulu ma la tafaluna, kusema ambayo hamyafanyi. Kwa hiyo katika Uislamu hamna kwamba fateni maneno yangu muyaache matendo yangu. Katika Uislamu hakuna, hamna kabisa. Kwa hiyo lazima tulitumie darasa hili kwa ajili ya kubadilika, kwa sababu maneno ya Allah tunaambiwa kila leo. Aya za dhuluma zimezungumzwa hapa, watu bado ni madhulumati, bado watu ni madhalimu. Wakati mwingine hata sisi wasemaji, wewe ndio msemaji, wewe ndio dhalimu. Allah tuongoze sana, sema amin. Allah anasema innal ladhina kafaru wa dhalamu lam yakun lahu liyaghfir lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannam khalidina fiha abada. Allah anasema innal ladhina kafaru wa dhalamu, hakika ya wale ambao watakao kufuru au waliokufuru wakadhulumu, wakafanya dhuluma, lam yakun lahu liyaghfir lahum, hakuna wa kuwasamehe, wala liyahdiyahum tariqa, wala wa kuongoza njia, illa tariqa jahannam, isipokuwa njia ya jahannam, khalidina fiha, jahannam humo watakaa milele abadan. Yani sijui nitumie lugha gani, katu, yani hawatotoka kabisa. Yani Allah amesisitiza kweli kweli, wataingia katika jahannam hawatotoka. Lakini leo aya za dhuluma nyingi tuzimesomwa hapa na dhuluma ikafafanuliwa kwa urefu sana. Nilikuwa nasikiliza mada ya mwenyekiti jana kwenye YouTube, mambo mengi sana mwenyekiti alizungumza. Fitina iko nyingi, iko ya sampuli nyingi. Bado mimi Jumapili pia nikasisitiza kwenye dhuluma hiyo hiyo. Bado Sheikh Kudra akatuzungumzia kwenye dhuluma hiyo hiyo. Dhuluma sio kumdhulumu mtu pesa yake tu, mambo mengi sana. Unamsema mtu, unamsengenya mtu, unamkashifu mtu, unamtukana mtu, dhuluma zote hizo. Lakini leo bado Waislamu hasa wanadarasa bado tunaishi maisha hayo. Allah tuongoze sana na Allah atuwezeshe na atuwezeshe kubadilika kupitia maneno yake. Tuseme amin. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa natubu alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-din wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr warzuqna nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamu alaykum.